Maji na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Ni mtumwa wako tena mwinjilisti Pascal Cassian. Leo nimetembelea maeneo mbali kabisa ya vijijini huku, na ni mbali kwelikweli, mazingira yake ya kufika, kuna changamoto za kufika, lakini kunako wapendwa ambao Mungu amewaweka huku na Kristo bado anataka roho zao zipate kuokolewa, na ndivyo Mungu anavyomwagiza mwanaye Yesu Kristo akaja kusema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Sasa anaposema ulimwenguni kote anamaanisha ni hata huku tulipo, ili mradi kuna roho za watu kunahitajika kupelekwa Injili. Sijajua kwako wewe ambaye unayetutazama hapo, je, unafika kwenda kuipeleka Injili katika sekta zote, mazingira yote? Lakini kitu ambacho kimenipa nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba niweze kuleta mazungumzo mawili matatu kwa ajili ya kuweza kuchangia kukuinua kiroho zaidi ni baada ya kuwaona wapendwa watumishi wa Bwana wapakwa mafuta ambao kiukweli wamenisurprise sana, na wao nimewakuta wameitika katika mazingira magumu, mazingira ambapo barabara hazifikiki, hazipitiki, lakini nimewakuta wameshafika na wao wanasema ni wenyeji zaidi. Kwao nikaona ni vyema zaidi nipate kuzungumza nao mawili matatu. Labda nianze na mtumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amina, amina.
Ndio, kwa jina lako unaitwa nani bwana?
Ya, naitwa Dickson Mwanyambo.
Ndio,
Ni mchungaji, mwinjilisti pia, hasa hasa kwa huduma za vijijini, na nipo pale Mbeya mjini, lakini kwa kiwango kikubwa utumishi wangu ni kuzunguka kwenye vijiji vya Tanzania.
ndio, ndio. Oh, Vijiji vya Tanzania.
Ya,
Hii huduma ya kuzunguka vijiji vya Tanzania umeianza lini?
nimeanza mwaka 2001 katika mikoa ya Pwani, lakini mwaka 2004 nikawa nimekuja Mbeya rasmi kuanza kuchunga, lakini na kufanya injilisti vijijini.
Okay.
Ndio.
Oho, vipi changamoto za namna ya kufika vijijini ilikuwaje? Kwa sababu nimeona kuna asilimia kubwa ya wito wa nyakati za mwisho tulizonazo, hakuna mtu anayekubaliana na huduma ya vijijini na watu wanakimbilia mjini. Imekuwaje kwako mtumishi wa Bwana?
Ukweli katika kila wito naamini kunakuwa na neema ambayo Mungu anampatia mtumishi wake, na neema hiyo ndio iliyonifanya niendelee kuwepo, niendelee kutumika vijijini, na ninaona hawa watu ni wa thamani, hata kama wako kwenye mazingira ambayo hayafikiki, lakini uthamani wao kwa Mungu ni mkubwa, inatulazimu tufike.
Amen. Ndio. Amen. Hayafikiki, ni mkubwa, ndio inatulazimu tufike.
Na nilianza kukuja kwa kutumia baiskeli, unapanda lori kutoka Mbalizi mpaka huku Ileje mpaka huku Malila, lakini baada ya hapo unachukua baiskeli kwenda kwenye kijiji husika.
Oh. Ah.
Na miaka hiyo hata basi lilikuwa hamna, lakini mpaka sasa tunapoendelea kuhubiri na kuombea ukombozi ya miji na vijiji, tunaona kuna breakthrough fulani, umeme unaingia, maji yanaletwa, barabara zinatengenezwa.
Ndio. Okay. Unaingia.
Kwa hiyo imekuwa baraka kubwa sana.
Imeanza kuwa baraka.
Ya, injili ni nuru.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtumishi wa Mungu, kwa mazingira husika ambayo yaliyopo, ina maana ulivyoanza mwanzo na sasa barabara inaonekana kwamba sasa hivi ni afadhali.
Ni afadhali sana,
Ina maana ulikuwa unafika mazingira yalikuwa ni magumu zaidi ya hapa.
magumu sana. Ulikuwa tunatumia masaa karibia 9 kutoka Mbalizi mpaka maeneo haya Ileje ama huku Malila.
Kweli?
Ya,
Oh, hizi ni changamoto kweli. Hongera sana kwanza nikupe.
asante sana, maana gari ilikuwa ni pick up au lori, kukiwa na wanawake wengi gari haianzi safari, wanataka wanaume wazidi, hasa msimu wa mvua, kwamba gari ikikwama basi wanaume wasaidie kusukuma na upunguziwe nauli.
Mchungaji amenifurahisha sana, anajaribu kuleta namna jinsi ambavyo huduma yake alivyoianza, lakini anasema kwamba pamoja na kwamba sisi tunaona ni kugumu huku kufikika, kumbe kulikuwa ni kugumu zaidi na kulikuwa na changamoto, na pamoja na hizo ambazo anazungumza kwamba gari ambayo alikuwa anatumia ilibidi wanaume wazidi ili wakikwama barabara.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unafaulu hivyo hivyo, na ikikwama gari inabidi usukume na unaendelea kwenda kuhubiri Injili.
Tulikuwa na faulu hivyo hivyo. Yeah. Na nauli unalipa ile ile.
Lakini lengo ufike ukahubiri Injili na watu walikuwa wanamuona Kristo.
Nikahubiri Injili na watu wanamuona Kristo, wanaokolewa, na Nasema Mungu anatukuzwa kwa sababu tangia kipindi hicho mpaka sasa baadhi ya watu niliowahudumia wamekuwa wachungaji pia, wamekuwa wainjilisti, wamekuwa kwa hiyo na sio kanisa langu, sio dhehebu langu, tunajenga mwili wa Kristo.
Ndio. Ndio. Oh my God, oh my God, oh my God. Nataka nijaribu kuzungumza na mtazamaji hapa. Mtumishi wa Mungu, wewe unayenitazama hapa, huyu mtumishi wa Mungu mwinjilisti mhubiri anajaribu kuzunguka kama ile huduma ya mitume. Unajua watu hawaelewi maana ya utume. Utume sio kwamba nataka kwenda kuhubiri watu waje kwenye kanisa langu. Hiyo ni tatizo kubwa sana la mtazamo wa watu wengi. Leo watu hawafikiki makanisani, hawafikiki vijijini kwa sababu ya kwamba nikienda kuwatafuta au kwa gharama, kwa nini nitajaza kanisa la mtu mwingine? Lakini kumbe wito wa injili sivyo. Unatakiwa kwenda kuwapelekea watu ujumbe, haijalishi ya kwamba wataenda kwenye huduma ya nani, ili mradi wamempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na Kristo ndicho anachokiagiza. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ndicho anachoelezea kwamba miongoni mwa watu vijijini ndio huduma yake, na hajaenda kuhubiri kwa sababu ya kutaka wakae kwenye dhehebu lake ama kwenye kanisa lake. Amempeleka Yesu ambaye haangalii madhehebu. Hili ndiyo jambo la kujifunza na kufurahia sana. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Amina, amina.
Lakini sasa mtumishi, kwa haraka haraka ninamuona hapa ni ngozi nyeupe.
Ndiyo.
Lakini nimeshangaa namna ambavyo nimeikuta huku.
Ndiyo.
Na nikaangalia namna ya mazingira na mandhari ya mpako mafuta huyu. Kiukweli nimejifunza kitu, nilikuwa namwambia ndugu yangu hapa, nikahamaki sana.
Ndiyo.
Nikajiuliza kwamba imekuwa kuwaje huyu ndugu ameweza kukabili mazingira haya. Sasa labda haya maelezo ninayoelezea hapa, kwa sababu kuna watu wanatutazama, ni watu ambao hawajui Kiingereza, kuna wengine na yeye anajua Kiingereza. Jaribu kuelezea hiki alafu atuelezee ni nini ambacho kimemsukuma yeye mpaka imefikia hatua ya kuweza kuhakikisha kwamba anaamua kuja kutumikia Kristo katika mazingira haya na ngozi hii.
Yeah. Missionary Benjamin Viora, the audience want to hear from you what things make you to be attracted or pushed to come in a village like this, comparing with your original, you are from America. So the life here is very different.
Very different.
Can you explain? Can you share?
Well, I would say that the call of God on my life is to teach the Word of God. And basically,
Gize.
Anasema wito wake kwenye maisha yake ni kuhubiri neno la Mungu na kimsingi
Basically, I have just kind of followed whatever doors have opened.
Na huwa anafuata pale ambapo mlango unapofunguliwa ndiko ninakokwenda.
I've been in big cities. I've taught in Bible schools.
Nimekuwa kwenye miji mikubwa nikifundisha shule za Biblia,
But I've also done a lot, probably more, a village ministry.
Lakini pia nimefanya sana katika huduma za vijijini.
For sure, if I'm just looking for comfortable surroundings, I wouldn't be out in these places.
Hakika kama nataka maeneo ambayo ni mazuri nisingeweza kuwepo kwenye mazingira kama haya.
Kweli kabisa.
But I'm just trying to be short here. In summary, it's just this feeling compelled by the Lord. This is what He wants me to do. He wants me to teach His word to whatever opportunities are available.
Kwa kifupi tunataka niseme kwamba nafanya kile ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wangu kwamba nifundishe neno lake pale tu ambapo mlango umefunguliwa, niko tayari kwenda mahali popote.
Na labda nipate kumuuliza sasa mtumishi wa Mungu huyu ambaye nadhani kwamba kwa kweli amekuwa ni sehemu ya kujifunza sana kwangu toka nimefika hapa. Yeye ameanza hiyo huduma kuanzia mwaka gani na mpaka alipo, na atuambie yeye ni mzaliwa wa wapi na ilikuwa kuwaje Mungu akamsukuma mpaka anafika huku ambako hakufikiki kabisa.
He want to know when you started your ministry and the original, where are you from, and anything you feel to share about the ministry in the village. Can you please?
Yes.
Okay.
Yeah.
I first left my country, went overseas in 1997.
Nimetoka katika nchi yangu mwaka 1997.
At That time I went to South Africa.
Na wakati huu nilielekea Afrika ya Kusini.
I had not been to Bible school yet.
Nilikuwa bado sijaenda chuo cha Biblia wakati huo.
So I was working with a sister ministry.
Nilikuwa nafanya kama msaidizi kwenye huduma.
Not really spiritual ministry, but I was working in the printing department.
Ya, ilikuwa sio huduma ya kiroho hasa, nilikuwa nafanya kazi ya kudurufu vifaa vya maandishi.
So printing study books, exams. It was a correspondence Bible school.
Vilikuwa ni kozi mbalimbali za shule ya Biblia nilikuwa nafanya kudurufu.
Anyways, after that, I did go back. I attended Bible school.
Na baada ya hapo nikarudi Amerika, nikaanza shule Biblia.
And then my next posting was out in Ghana, West Africa.
Na baada ya hapo nikaelekea Ghana, Afrika Magharibi.
Also, at the end of my time in South Africa, I spent a little bit of time in Malawi.
Na mwishoni kabisa nikaelekea Malawi kwa muda mfupi.
But for the last 14 years now, I've been in Tanzania.
Na sasa kwa miaka 14 nipo hapa Tanzania.
And again, it's just that call of God on my life. This is what I know that He is requiring of me, that He wants me to do.
Na mara nyingi naweza nikasema kwamba huu ni wito ambao Mungu amenipa maishani mwangu na nitafanya na nitaelekea kule ambako anataka nielekee kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu.
Now, of course, coming as a foreigner, you depend on making good connections, good contacts.
Na kama mgeni kwenye nchi inafuatana na kutengeneza miunganiko mizuri na watumishi wengine wa Mungu.
So, of course, today, I'm with Pastor Mwanyambo.
Mfano leo hii niko na mchungaji Mwanyambo.
But there are other contacts, I thank God, over the years, and you find out with certain ones that line up that have that same vision.
Nina mawasiliano na watumishi wengine wa Mungu, lakini kwa miaka mingi nimekuwa katika mtiririko mmoja ama mstari mmoja pamoja na watumishi ambao Mungu ameniunganisha nao.
So my passion is that people understand well the Word of God.
Na mzigo wangu ni kwamba watu waelewe vema neno la Mungu.
Amen, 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 amen.
Yeah.
Mtazamaji, nadhani utakuwa umejifunza kitu cha kipekee sana juu ya kumtumikia Kristo. Unajua, wakati ambao tulionao huu, watu wengi wameifanya injili ikabadilika na wito umebadilika. Watu wanachagua na kubagua mazingira ya kwenda kumtumikia Kristo. Lakini tazama mtu kama huyu ambaye alikuwa anastahili kuyakataa ya mazingira kutokana na asili yake, pamoja kwamba ana uwezo. Hakuna mzungu ambaye amechoka hata siku moja. Watu wote wamebarikiwa katika level fulani. Watu hawa wenzetu wana kiasi fulani cha maisha.
Maisha.
Kwa hiyo hata kama utamuona wa kawaida, lakini sio wa kawaida hivyo. Lakini amekubali kushuka, akakubali kuitikia ule wito ambao uko ndani halisi wa kimungu. Ameleta injili na ametoka huko mazingira hayo, amezunguka nchi na nchi. Sasa wewe ambaye hujawahi kufika hata nchi yoyote, lakini unakuwa unabagua sehemu ya kwenda kutumika, hujasimama sawasawa. Kwa hiyo kupitia mtumishi wa Mungu na kupitia jambo hili, hebu turudi katika wito wa kweli. Tuache kufanya injili kama biashara, tuache kufanya injili kama sehemu ya maonyesho. Turudi katika wito wa kweli kama watumishi wa Mungu hawa ambao nimekutana nao huku, imekuwa ni kitu cha pekee sana na kwa baraka kwangu. Kwa hiyo natoa wito kwa namna kipekee kwa watu wote mnaonitazama katika mataifa mbalimbali, mabara ya Amerika, mabara ya Afrika na sehemu mbalimbali mnaotutazama hapa, turejee katika wito wa kweli. Tunapoitwa kwenda kupeleka injili, tusibague, tusiwe kama Paulo alivyo nani Paulo nani yule alikuwa anabagua, anasema siwezi kuhubiri sehemu, nahubiri watu wa Yahudi tu, si ndio? Kwa hiyo Petro, usiwe kama Petro ambaye alikuwa anabagua kwenda kuhubiri watu wa muda fulani. Kwa hiyo natamani sana uweze kuelewa, mtumishi wa Mungu, rejea katika msingi wa wito wa kweli. Twende vijijini, twende mjini, na tusing'ang'anie tu huko mjini. Kwa nini tunang'ang'ania mjini? Huku ni kwa sababu ya pesa.
Pesa. Yeah.
I say, hakuna pesa,
Vijijini wanasema hakuna pesa, lakini tunabarikiwa na Mungu mwenye pesa zote, anafanya mambo yote.
anafanya mambo yote, Neno la mwisho kuhusiana na mtumishi wa Mungu huyu, umuulize kitu kimoja. Changamoto gani amezipitia baada ya kufika huku na bado anakabiliana nazo, lakini bado anamtumikia Kristo? Changamoto gani ambazo anapitia kutokana na rangi yake na muonekano wake na namna anapitia changamoto gani katika utumishi wake?
Can you share any challenges which you are facing since you have been here in Tanzania, especially when you minister in villages?
I would say that there are challenges that are good challenges, shall I say?
Naweza nikasema kwamba kuna changamoto nzuri.
Like I feel in recent years there is more work than I can do, so I'm constantly either editing programs for the radio or preparing for seminars or whatever it is.
Kwa hiyo ninakuwa na changamoto nzuri. Mfano nzuri ni huu kwamba nikiwa vijijini nakuwa na muda wa kufanya marekebisho ya vipindi vya redioni, kuandika maandiko mbalimbali, kuandaa masomo ya mafundisho yangu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nzuri kwangu.
So that's a challenge, and actually that extends into the family life. I have to be very careful to make sure that I'm being the husband and father I should be. So that's trying to balance the time.
Lakini pia kuweka muda sawa, hasa kwa mazingira ya kifamilia, kwamba mimi ni baba na mume wa mtu. Kwa hiyo lazima niweke muda wa kutosha kwenye familia yangu pamoja na kuhudumia watu wa Mungu.
Amen.
And then, of course, there's other challenges. I don't think so much after all these years about, oh, what I'm missing from my country, from America. You don't last if you think like that. But there are definitely some situations, some challenges that you find here in villages that are not something that are from in your DNA. You didn't grow up with them, and so it's just about learning how to deal with them or how to cope with them.
Aha, sasa hapa anazungumzia kwa habari ya mazingira akilinganisha na kule alikotoka kwamba kwa asili yeye ni mtu wa Amerika na mazingira ni ya tofauti kabisa, na anasema huwezi ukadumu sana kuendelea kufanya kazi ya Mungu huku hasa vijijini kama utakuwa unakumbuka mazingira alikotoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kudumu kwake ni kusahau alikotoka na kufanya kile ambacho Mungu amemuitia.
Mungu amemwagiza. Oh my God.
Yeah.
Na jambo la mwisho ili tuelekee katika ibada, rafiki yangu, nilikuwa natamani tu upate kujifunza jambo moja hili hapa. Hiki kitu kimoja ni cha msingi sana. Sasa nilikuwa nataka kusema kitu kimoja kwa mtumishi wa Mungu huyu hapa. Anawashauri nini wanaotutazama, watu weusi na watu weupe kama yeye? Anawashauri nini katika huu muda tulionao? Turejee katika nini anashauri nini kiujumla?
So lastly, what your opinion, what your advice for those who are listening, looking this, what we are doing here, your advice.
I would say get involved. Get involved. Anybody who hears this, they can pray. They can pray for those who are going out and taking the gospel to the remote areas.
Naweza nikasema kwa yote anayetusikiliza, anayetazama, anajua kwamba kuna watu wanaokuja vijijini, basi wajihusishe na huduma za vijijini kwa namna moja ama nyingine, hasa kwa kuwaombea watu wanaotoka kwenda kuhudumu vijijini.
Okay.
I would say if people can give, they could give to, say, Pastor Mwanyambo, this brother here.
Sasa Cassian.
Yes.
Yeah. Na watu wanaotoa mali, pesa, wanaweza wakatoa kwa mchungaji Mwanyambo, mchungaji Cassian, ambao wana moyo wa kwenda kuhudumia watu wa vijijini.
Okay. Na neno langu la mwisho kwamba labda kuna mtu anaweza akahitaji ushauri kutoka kwenu, kutoka kwa mtumishi wa Mungu na kupata communication kwa ajili ya kwenda sehemu fulani fulani, akataka kuwahitaji, labda anawapataje, anakupataje na wewe pia mtumishi wa Mungu. Lakini pia amesahau kujiintroduce jina lake, ni vizuri pia na hapo aweke sawa, labda kwenye mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali.
How people can meet with you if they need your ministry or they need to get some counseling or advice from you. And please, if you can make a brief your name, your ministry, and lastly you can give the contact. Yeah.
Okay. All right. So first of all, I need to say that I've never learned Swahili fluently. So in cases like that, I always direct people to go through contacts of mine. In this case, it would be Pastor Mwanyambo.
Na kwa kuwa sijajifunza Kiswahili vizuri, na kwa namna hiyo basi mtu ambaye anaweza kuwasiliana naye kwa karibu ni huyu mchungaji Mwanyambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
I am Benjamin Viola,
Mimi ni naitwa Benjamin Viola,
a missionary or teacher.
ni missionary na mwalimu,
The organization that has sent me is Zion Fellowship International.
na huduma iliyonituma ni Sayuni International, huduma ya Sayuni ya kimataifa.
Here in Tanzania, it's registered as Zion Fellowship Incorporated.
Hapa Tanzania imesajiliwa kama Zion International Corporation.
It's a teaching ministry.
Ni huduma ya kufundisha neno la Mungu.
We are working to get the curriculum from English into Swahili, so one day, hopefully, to have a Bible school.
Na sasa tunafanya kazi ya kutafsiri vitabu, kupata mtaala wa Kiswahili ili siku moja tuwe na chuo cha Biblia.
I make those books available to anyone. You don't have to be a Bible school student, just anyone who wants to read or study a certain subject.
Na vitabu hivi vinapatikana kwa mtu yeyote, si lazima uje shule Biblia, kwa mtu yeyote anayependa kujifunza vitabu vinapatikana.
Teaching on the radio, a couple of radio stations.
Nafundisha kwenye redio kadhaa hapa Tanzania.
I'm finding here basically that could expand to really any number of stations. It's just a matter of finances, what can be afforded.
Lakini redio kadhaa, na hii inafuatana pia na gharama. Tunatamani kufikia redio nyingi, lakini swala la fedha ndilo ambalo linatubana, lakini tumeshafikia redio kadhaa mpaka sasa.
Okay.
And then the ministry also is largely like a seminar ministry. I'm here at this time in this village doing a seminar.
Na huduma nyingine ninayofanya ni kufundisha semina, kama hapa kijijini nipo kwa ajili ya neno la Mungu kufundisha semina.
Really it can be a Sunday service locally or a Bible school, any format where people want teaching of the Word of God.
Na sehemu yoyote ile, kwa mfano ibada ya Jumapili ama kwenye shule Biblia, kwa namna yote ambapo wanataka kufundishwa neno la Mungu, niko tayari kufika.
So I can give my Tanzanian phone number, which is also on WhatsApp.
Naweza kupatia namba yangu ya Tanzania ambayo inapatikana kwenye WhatsApp.
0686
07
Sita.
076, sorry.
0686.
0686.
170.
170.
157.
157.
Yes.
Okay. Sawa, asante sana. Na sasa wewe labda kukupata sasa na wewe vizuri kukupata kupataje?
Na mimi napatikana Mbeya na namba yangu ya simu ni 0753 640 592. Ukinicheki kwa WhatsApp pia ni namba hiyo hiyo.
Okay.
Mungu awabariki.
Labda kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina Dickson Mwanyambo kwenye hasa kwenye Facebook.
Okay.
Yeah.
Mingine mitandao mingine bado hujaingia.
Mingine bado sijasajili. Ndio.
Mtumishi wa Mungu unayenitazama hapo, na Mungu akubariki sana. Naamini ya kwamba kuna jambo utakuwa umejifunza na umeelewa namna ya kuwapata. Nadhani kwamba wamekutajia namba na wako tayari. Ukiona ngozi nyeupe imekubali kufika popote, kuna Mungu ameingia ndani yake. Ni jambo la kipekee sana. Kupitia namba za simu hizo zinazopita, kama hujaelewa jambo lolote, unaweza ukaniuliza pia, ninaweza nikakuconnect na watu hawa wote. Niseme tu Mungu akubariki katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Kumbuka kushare linki hii ili kusudi watu wengine wapate kubarikiwa kupitia mazungumzo yetu yaliyoendelea. Asante sana. Barikiwe sana.
Yaani toka nimekanyaga huu mkutano, nilikuwa najaribu kumweleza ndugu yangu hapa kwamba hawa watu ni wa pekee sana. Yaani toka nimekutana nao ile jana, niliongeza nguvu ya kutamani kumtumikia Mungu zaidi. Haleluya! Nilipokuwa naongea na huyu mpako mafuta wa Bwana, akaniambia yeye ni mwenyeji hapa. Nikashangaa sana, nikajiuliza huyu anavyoonekana ni afisa, anaonekana ni mtu ambaye amesoma viwango vya juu huko, inakuwaje huko vijijini? Lakini kwa sababu ya Bwana aliyeko ndani yake anafanya mambo makubwa. Ongeza makofi na vigelegele. Nikaja kushangaa kwamba mtu huyu imekuwa kuwaje?
Amen.
Imekuwa kuwaje? Unajua ni jambo la ajabu. Nilikuwa namuuliza huyu mtumishi, ina maana huyu amezaliwa huku, amezaliwa wapi? Nikamuuliza tena, huyu ni mzungu kweli au ni vipi? Lakini ni kweli mzungu, lakini ni mzungu ndani yake kuna jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen, amen.
Ongezea makofi kwa ajili ya watu hawa. Haleluya.
Amen.
Kwa cha kwanza, hao watu nimebarikiwa nao.
Amen.
Wangapi wanabarikiwa na watu hawa? Barikiwe sana. Thank you. Barikiwe sana mtumishi. Barikiwe sana. Basi mnaweza kurudi kukaa.
Amen.
Lakini jambo la pekee ambalo limenifurahisha na kunivutia ni kumuona mchungaji. Karibu baba yangu, kushike mkono kidogo. Ongeza makofi kwa ajili ya mpaka mafuta. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya mpaka mafuta.
Wangapi wanabarikiwa na baba yetu hapa?
Amen.
Kwa hiyo wakati ninaongea naye, kiukweli nilijua kwamba ni mnyenyekevu hata kwenye simu, na nilipokuja kumuona nilichokuwa
Maji na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Ni mtumwa wako tena mwinjilisti Pascal Cassian. Leo nimetembelea maeneo mbali kabisa ya vijijini huku, na ni mbali kweli kweli, mazingira yake ya kufika, kuna changamoto za kufika, lakini kunako wapendwa ambao Mungu amewaweka huku na Kristo bado anataka roho zao zipate kuokolewa, na ndivyo Mungu anavyomwagiza mwanaye Yesu Kristo akaja kusema kwamba enendeni ulimwenguni kote, mkaihubiri Injili. Sasa anaposema ulimwenguni kote anamaanisha ni hata huku tulipo, ili mradi kuna roho za watu kunahitajika kupelekwa Injili. Sijajua kwako wewe ambaye unayetutazama hapo, je, unafika kwenda kuipeleka Injili katika sekta zote, mazingira yote? Lakini kitu ambacho kimenipa nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba niweze kuleta mazungumzo mawili matatu kwa ajili ya kuweza kuchangia kukuinua kiroho zaidi ni baada ya kuwaona wapendwa watumishi wa Bwana wapakwa mafuta ambao kiukweli wamenisurprise sana, na wao nimewakuta wameitika katika mazingira magumu, mazingira ambapo barabara hazifikiki, hazipitiki, lakini nimewakuta wameshafika na wao wanasema ni wenyeji zaidi. Kwao nikaona ni vyema zaidi nipate kuzungumza nao mawili matatu. Labda nianze na mtumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amina, amina.
Ndio, kwa jina lako unaitwa nani bwana?
Ya, naitwa Dickson Mwanyambo.
Ndio,
Ni mchungaji, mwinjilisti pia, hasa hasa kwa huduma za vijijini, na niko pale Mbeya mjini, lakini kwa kiwango kikubwa utumishi wangu ni kuzunguka kwenye vijiji vya Tanzania.
ndio, ndio. Oh. Vijiji vya Tanzania.
Ya,
Hii huduma ya kuzunguka vijiji vya Tanzania umeianza lini?
nimeanza mwaka 2001 katika mikoa ya Pwani, lakini mwaka 2004 nikawa nimekuja Mbeya rasmi kuanza kuchunga, lakini na kufanya injilisti vijijini.
Okay.
Ndio.
Oho, vipi changamoto za namna ya kufika vijijini ilikuwaje? Kwa sababu nimeona kuna asilimia kubwa ya wito wa nyakati za mwisho tulizonazo, hakuna mtu anayekubaliana na huduma ya vijijini na watu wanakimbilia mjini. Imekuwaje kwako mtumishi wa Bwana?
Ukweli katika kila wito naamini kunakuwa na neema ambayo Mungu anampatia mtumishi wake, na neema hiyo ndio iliyonifanya niendelee kuwepo, niendelee kutumika vijijini, na ninaona hawa watu ni wa thamani hata kama wako kwenye mazingira ambayo hayafikiki, lakini uthamani wao kwa Mungu ni mkubwa, inatulazimu tufike.
Amen. Ndio. Amen. Hayafikiki, ni mkubwa. Ndio, inatulazimu tufike.
Na nilianza kukuja kwa kutumia baiskeli, unapanda lori kutoka Mbalizi mpaka huku Ileje mpaka huku Malila, lakini baada ya hapo unachukua baiskeli kwenda kwenye kijiji husika.
Oh. Oh.
Na miaka hiyo hata basi lilikuwa hamna, lakini mpaka sasa tunapoendelea kuhubiri na kuombea ukombozi ya miji na vijiji, tunaona kuna breakthrough fulani, umeme unaingia, maji yanaletwa, barabara zinatengenezwa.
Ndio. Okay. Unaingia.
Kwa hiyo imekuwa baraka kubwa sana.
Imeanza kuwa baraka.
Ya, injili ni nuru.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtumishi wa Mungu, kwa mazingira husika ambayo yaliyopo, ina maana ulivyoanza mwanzo na sasa, barabara inaonekana kwamba sasa hivi ni afadhali.
Ni afadhali sana,
Ina maana ulikuwa unafika mazingira yalikuwa ni magumu zaidi ya hapa.
magumu sana, ulikuwa tunatumia masaa karibia 9 kutoka Mbalizi mpaka maeneo haya Ileje ama huku Malila.
Kweli?
Ya,
Oh, hizi ni changamoto kweli. Hongera sana kwanza nikupe.
asante sana, maana gari ilikuwa ni pickup au lori. Ukiwa na wanawake wengi, gari haianzi safari, wanataka wanaume wazidi, hasa msimu wa mvua, kwamba gari ikikwama basi wanaume wasaidie kusukuma na upunguziwe nauli.
Mchungaji amenifurahisha sana, anajaribu kuleta namna jinsi ambavyo huduma yake alivyoianza, lakini anasema kwamba pamoja na kwamba sisi tunaona ni kugumu huku kufikika, kumbe kulikuwa ni kugumu zaidi na kulikuwa na changamoto na pamoja na hizo ambazo anazungumza kwamba gari ambayo alikuwa anatumia ilibidi wanaume wazidi ili wakikwama barabara.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unafaulu hivyo hivyo.
Tulikuwa nafaulu hivyo hivyo.
Na ikikwama gari inabidi usukume. Na unaendelea kwenda kuhubiri Injili.
Na nauli unalipa ile ile.
Lakini lengo ufike ukahubiri Injili.
Nikahubiri Injili.
Na watu walikuwa wanamuona Kristo.
Na watu wanamuona Kristo, wanaokolewa.
Ndio.
Na nasema Mungu anatukuzwa kwa sababu tangia kipindi hicho mpaka sasa baadhi ya watu niliowahudumia wamekuwa wachungaji pia, wamekuwa wainjilisti, Kwa hiyo Na sio kanisa langu, sio dhehebu langu.
Ndio. Oh my God, oh my God, oh my God.
Tunajenga mwili wa Kristo.
Nataka nijaribu kuzungumza na mtazamaji hapa. Mtumishi wa Mungu, wewe unayenitazama hapa, huyu mtumishi wa Mungu mwinjilisti mhubiri anajaribu kuzunguka kama ile huduma ya mitume. Unajua watu hawaelewi maana ya utume. Utume sio kwamba nataka kwenda kuhubiri watu waje kwenye kanisa langu. Hiyo ni tatizo kubwa sana la mtazamo wa watu wengi. Leo watu hawafikiki makanisani, hawafikiki vijijini kwa sababu ya kwamba nikienda kuwatafuta au kwa gharama, kwa nini nitajaza kanisa la mtu mwingine? Lakini kumbe wito wa injili sivyo. Unatakiwa kwenda kuwapelekea watu ujumbe, haijalishi ya kwamba wataenda kwenye huduma ya nani, ili mradi wamempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na Kristo ndicho anachokiagiza. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ndicho anachoelezea kwamba miongoni mwa watu vijijini ndio huduma yake, na hajaenda kuhubiri kwa sababu ya kutaka wakae kwenye dhehebu lake ama kwenye kanisa lake. Amempeleka Yesu ambaye haangalii madhehebu. Hili ndiyo jambo la kujifunza na kufurahia sana. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Amina, amina.
Lakini sasa mtumishi, kwa haraka haraka ninamuona hapa ni ngozi nyeupe.
Ndio.
Lakini nimeshangaa namna ambavyo nimeikuta huku.
Ndio.
Na nikaangalia namna ya mazingira na mandhari ya mpako mafuta huyu. Kiukweli nimejifunza kitu, nilikuwa namwambia ndugu yangu hapa, nikahamaki sana.
Ndio.
Nikajiuliza kwamba imekuwa kuwaje huyu ndugu ameweza kukabili mazingira haya. Sasa labda haya maelezo ninayoelezea hapa, kwa sababu kuna watu wanatutazama, ni watu ambao hawajui Kiingereza, kuna wengine na yeye anajua Kiingereza. Jaribu kuelezea hiki alafu atuelezee ni nini ambacho kimemsukuma yeye mpaka imefikia hatua ya kuweza kuhakikisha kwamba anaamua kuja kutumikia Kristo katika mazingira haya na ngozi hii.
Yeah. Missionary Benjamin Viora, the audience want to hear from you what things make you to be attracted or pushed to come in a village like this, comparing with your original, you are from America. So the life here is very different.
Very different.
Can you explain? Can you share?
Well, I would say that the call of God on my life is to teach the Word of God. And basically,
Geze.
Anasema wito wake kwenye maisha yake ni kuhubiri neno la Mungu na kimsingi
Basically, I have just kind of followed whatever doors have opened.
Na huwa anafuata pale ambapo mlango unapofunguliwa ndiko ninakokwenda.
I've been in big cities. I've taught in Bible schools.
Nimekuwa kwenye miji mikubwa nikifundisha shule za Biblia,
But I've also done a lot, probably more, a village ministry.
Lakini pia nimefanya sana katika huduma za vijijini.
For sure, if I'm just looking for comfortable surroundings, I wouldn't be out in these places.
Hakika kama nataka maeneo ambayo ni mazuri, nisingeweza kuwepo kwenye mazingira kama haya.
Kweli kabisa.
But I'm just trying to be short here. In summary, it's just this feeling compelled by the Lord. This is what He wants me to do. He wants me to teach His word to whatever opportunities are available.
Kwa kifupi tunataka niseme kwamba nafanya kile ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wangu kwamba nifundishe neno lake pale tu ambapo mlango umefunguliwa, niko tayari kwenda mahali popote.
Na labda nipate kumuuliza sasa mtumishi wa Mungu huyu ambaye nadhani kwamba kwa kweli amekuwa ni sehemu ya kujifunza sana kwangu toka nimefika hapa. Yeye ameanza hiyo huduma kuanzia mwaka gani na mpaka alipo, na atuambie yeye ni mzaliwa wa wapi na ilikuwa kuwaje Mungu akamsukuma mpaka anafika huku ambako hakufikiki kabisa.
He want to know when you started your ministry and the original, where are you from, and anything you feel to share about the ministry in the village. Can you please?
Yes.
Okay.
Yeah.
I first left my country, went overseas in 1997.
Nimetoka katika nchi yangu mwaka 1997.
At that time I went to South Africa.
Na wakati huu nilielekea Afrika ya Kusini.
I had not been to Bible school yet.
Nilikuwa bado sijaenda chuo cha Biblia wakati huo.
So I was working with a sister ministry.
Nilikuwa nafanya kama msaidizi kwenye huduma.
Not really spiritual ministry, but I was working in the printing department.
Ya, ilikuwa sio huduma ya kiroho hasa, nilikuwa nafanya kazi ya kudurufu vifaa vya maandishi.
So printing study books, exams. It was a correspondence Bible school.
Vilikuwa ni kozi mbalimbali za shule ya Biblia nilikuwa nafanya kudurufu.
Anyways, after that I did go back. I attended Bible school.
Na baada ya hapo nikarudi Amerika, nikaanza shule ya Biblia.
And then my next posting was out in Ghana, West Africa.
Na baada ya hapo nikaelekea Ghana, Afrika Magharibi.
Also at the end of my time in South Africa, I spent a little bit of time in Malawi.
Na mwishoni kabisa nikaelekea Malawi kwa muda mfupi.
But for the last 14 years now, I've been in Tanzania.
Na sasa kwa miaka 14 nipo hapa Tanzania.
And again, it's just that call of God on my life. This is what I know that He is requiring of me, that He wants me to do.
Na mara nyingi naweza nikasema kwamba huu ni wito ambao Mungu amenipa maishani mwangu na nitafanya na nitaelekea kule ambako anataka nielekee kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu.
Now, of course, coming as a foreigner, you depend on making good connections, good contacts.
Na kama mgeni kwenye nchi inafuatana na kutengeneza miunganiko mizuri na watumishi wengine wa Mungu.
So of course today, I'm with Pastor Mwanyambo.
Mfano leo hii niko na mchungaji Mwanyambo.
But there are other contacts, I thank God, over the years, and you find out with certain ones that line up that have that same vision.
Nina mawasiliano na watumishi wengine wa Mungu, lakini kwa miaka mingi nimekuwa katika mtiririko mmoja ama mstari mmoja pamoja na watumishi ambao Mungu ameniunganisha nao.
So my passion is that people understand well the Word of God.
Na mzigo wangu ni kwamba watu waelewe vema neno la Mungu.
Amen, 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 amen.
Yeah.
Mtazamaji, nadhani utakuwa umejifunza kitu cha kipekee sana juu ya kumtumikia Kristo. Unajua, wakati ambao tulionao huu, watu wengi wameifanya injili ikabadilika na wito umebadilika. Watu wanachagua na kubagua mazingira ya kwenda kumtumikia Kristo. Lakini tazama mtu kama huyu ambaye alikuwa anastahili kuyakataa ya mazingira kutokana na asili yake, pamoja kwamba ana uwezo. Hakuna mzungu ambaye amechoka hata siku moja. Watu wote wamebarikiwa katika level fulani. Watu hawa wenzetu wana kiasi fulani cha maisha.
Maisha.
Kwa hiyo hata kama utamuona wa kawaida, lakini sio wa kawaida hivyo. Lakini amekubali kushuka, akakubali kuitikia ule wito ambao uko ndani halisi wa kimungu. Ameleta injili na ametoka huko mazingira hayo, amezunguka nchi na nchi. Sasa wewe ambaye hujawahi kufika hata nchi yoyote, lakini unakuwa unabagua sehemu ya kwenda kutumika, hujasimama sawa sawa. Kwa hiyo kupitia mtumishi wa Mungu na kupitia jambo hili, hebu turudi katika wito wa kweli. Tuache kufanya injili kama biashara, tuache kufanya injili kama sehemu ya maonyesho. Turudi katika wito wa kweli kama watumishi wa Mungu hawa ambao nimekutana nao huku, imekuwa ni kitu cha pekee sana na kwa baraka kwangu. Kwa hiyo natoa wito kwa namna kipekee kwa watu wote mnaonitazama katika mataifa mbalimbali, mabara ya Amerika, mabara ya Afrika na sehemu mbalimbali mnaotutazama hapa, turejee katika wito wa kweli. Tunapoitwa kwenda kupeleka injili, tusibague, tusiwe kama Paulo alivyo nani Paulo nani yule alikuwa anabagua, anasema siwezi kuhubiri sehemu, nahubiri watu wa Yahudi tu, si ndio? Kwa hiyo Petro, usiwe kama Petro ambaye alikuwa anabagua kwenda kuhubiri watu wa muda fulani. Kwa hiyo natamani sana uweze kuelewa, mtumishi wa Mungu, rejea katika msingi wa wito wa kweli. Twende vijijini, twende mjini, na tusing'ang'anie tu huko mjini. Kwa nini tunang'ang'ania mjini? Huku ni kwa sababu ya pesa.
Pesa. Yeah.
I say, Hakuna pesa.
Vijijini wanasema hakuna pesa. Lakini tunabarikiwa na Mungu mwenye pesa zote.
Anafanya mambo yote.
Anafanya mambo yote.
Neno la mwisho kuhusiana na mtumishi wa Mungu huyu, umuulize kitu kimoja. Changamoto gani amezipitia baada ya kufika huku na bado anakabiliana nazo, lakini bado anamtumikia Kristo? Changamoto gani ambazo anapitia kutokana na rangi yake na muonekano wake na namna anapitia changamoto gani katika utumishi wake?
Can you share any challenges which you are facing since you have been here in Tanzania, especially when you minister in villages?
I would say that there are challenges that are good challenges, shall I say?
Naweza nikasema kwamba kuna changamoto nzuri.
Like I feel in recent years there is more work than I can do, so I'm constantly either editing programs for the radio or preparing for seminars or whatever it is.
Kwa hiyo ninakuwa na changamoto nzuri. Mfano nzuri ni huu kwamba nikiwa vijijini nakuwa na muda wa kufanya marekebisho ya vipindi vya redioni, kuandika maandiko mbalimbali, kuandaa masomo ya mafundisho yangu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nzuri kwangu.
So that's a challenge, and actually that extends into the family life. I have to be very careful to make sure that I'm being the husband and father I should be. So that's trying to balance the time.
Lakini pia kuweka muda sawa, hasa kwa mazingira ya kifamilia, kwamba mimi ni baba na mume wa mtu. Kwa hiyo lazima niweke muda wa kutosha kwenye familia yangu pamoja na kuhudumia watu wa Mungu.
Amen.
And then, of course, there's other challenges. I don't think so much after all these years about, oh, what I'm missing from my country, from America. You don't last if you think like that. But there are definitely some situations, some challenges that you find here in villages that are not something that are from in your DNA. You didn't grow up with them, and so it's just about learning how to deal with them or how to cope with them.
Aha, sasa hapa anazungumzia kwa habari ya mazingira akilinganisha na kule alikotoka kwamba kwa asili yeye ni mtu wa Amerika na mazingira ni ya tofauti kabisa, na anasema huwezi ukadumu sana kuendelea kufanya kazi ya Mungu huku hasa vijijini kama utakuwa unakumbuka mazingira yalikotoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kudumu kwake ni kusahau alikotoka na kufanya kile ambacho Mungu amemuitia.
Mungu amemwagiza. Oh my God.
Yeah.
Na jambo la mwisho ili tuelekee katika ibada, rafiki yangu, nilikuwa natamani tu upate kujifunza jambo moja hili hapa. Hiki kitu kimoja ni cha msingi sana. Sasa nilikuwa nataka kusema kitu kimoja kwa mtumishi wa Mungu huyu hapa. Anawashauri nini wanaotutazama, watu weusi na watu weupe kama yeye? Anawashauri nini katika huu muda tulionao? Turejee katika nini anashauri nini kiujumla?
So lastly, what your opinion, what your advice for those who are listening, looking this, what we are doing here, your advice?
I would say get involved. Get involved. Anybody who hears this, they can pray. They can pray for those who are going out and taking the gospel to the remote areas.
Naweza nikasema kwa yote anayetusikiliza, anayetazama, anajua kwamba kuna watu wanaokuja vijijini, basi wajihusishe na huduma za vijijini kwa namna moja ama nyingine, hasa kwa kuwaombea watu wanaotoka kwenda kuhudumu vijijini.
Okay.
I would say if people can give, they could give to, say, Pastor Mwanyambo, this brother here.
Sasa Cassian.
Yes.
Yeah. Na watu wanaotoa mali, pesa, wanaweza wakatoa kwa mchungaji Mwanyambo, mchungaji Cassian, ambao wana moyo wa kwenda kuhudumia watu wa vijijini.
Okay. Na neno langu la mwisho kwamba labda kuna mtu anaweza akahitaji ushauri kutoka kwenu, kutoka kwa mtumishi wa Mungu na kupata communication kwa ajili ya kwenda sehemu fulani fulani, akataka kuwahitaji, labda anawapataje, anakupataje na wewe pia mtumishi wa Mungu. Lakini pia amesahau kujiintroduce jina lake vizuri, pia na hapo aweke sawa, labda kwenye mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali.
How people can meet with you if they need your ministry or they need to get some counseling or advice from you. And please, if you can make a brief your name, your ministry, and lastly you can give the contact.
Okay.
Yeah.
All right. So first of all, I need to say that I've never learned Swahili fluently. So in cases like that, I always direct people to go through contacts of mine. In this case, it would be Pastor Mwanyambo.
Na kwa kuwa sijajifunza Kiswahili vizuri, na kwa namna hiyo basi mtu ambaye anaweza kuwasiliana naye kwa karibu ni huyu mchungaji Mwanyambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
I am Benjamin Viola,
Mimi ni naitwa Benjamin Viola,
a missionary or teacher.
ni missionary na mwalimu,
The organization that has sent me is Zion Fellowship International.
na huduma iliyonituma ni Sayuni International, huduma ya Sayuni ya kimataifa.
Here in Tanzania, it's registered as Zion Fellowship Incorporated.
Hapa Tanzania imesajiliwa kama Zion International Corporation.
It's a teaching ministry.
Ni huduma ya kufundisha neno la Mungu.
We are working to get the curriculum from English into Swahili, so one day, hopefully, to have a Bible school.
Na sasa tunafanya kazi ya kutafsiri vitabu, kupata mtaala wa Kiswahili ili siku moja tuwe na chuo cha Biblia.
I make those books available to anyone. You don't have to be a Bible school student, just anyone who wants to read or study a certain subject.
Na vitabu hivi vinapatikana kwa mtu yeyote, si lazima uje shule Biblia, kwa mtu yeyote anayependa kujifunza vitabu vinapatikana.
Teaching on the radio, a couple of radio stations.
Nafundisha kwenye redio kadhaa hapa Tanzania.
I'm finding here basically that could expand to really any number of stations. It's just a matter of finances, what can be afforded.
Lakini redio kadhaa, na hii inafuatana pia na gharama. Tunatamani kufikia redio nyingi, lakini swala la fedha ndilo ambalo linatubana, lakini tumeshafikia redio kadhaa mpaka sasa.
Okay.
And then the ministry also is largely like a seminar ministry. I'm here at this time in this village doing a seminar.
Na huduma nyingine ninayofanya ni kufundisha semina, kama hapa kijijini nipo kwa ajili ya neno la Mungu kufundisha semina.
Really it can be a Sunday service locally or a Bible school, any format where people want teaching of the Word of God.
Na sehemu yoyote ile, kwa mfano ibada ya Jumapili ama kwenye shule Biblia, kwa namna yote ambapo wanataka kufundishwa neno la Mungu, niko tayari kufika.
So I can give my Tanzanian phone number, which is also on WhatsApp.
Naweza kupatia namba yangu ya Tanzania ambayo inapatikana kwenye WhatsApp.
0686
07
Sita.
076, sorry.
0686.
0686.
170.
170.
157.
157.
Yes.
Okay. Sawa, asante sana. Na sasa wewe labda kukupata sasa na wewe vizuri kukupata kupataje?
Na mimi napatikana Mbeya na namba yangu ya simu ni 0753 640 592. Ukinicheki kwa WhatsApp pia ni namba hiyo hiyo.
Okay.
Mungu awabariki.
Labda kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina Dickson Mwanyambo kwenye hasa kwenye Facebook.
Okay.
Yeah.
Mingine mitandao mingine bado hujaingia.
Mingine bado sijajisajili. Ndio.
Mtumishi wa Mungu unayenitazama hapo, na Mungu akubariki sana. Naamini ya kwamba kuna jambo utakuwa umejifunza na umeelewa namna ya kuwapata. Nadhani kwamba wamekutajia namba na wako tayari. Ukiona ngozi nyeupe imekubali kufika popote, kuna Mungu ameingia ndani yake. Ni jambo la kipekee sana. Kupitia namba za simu hizo zinazopita, kama hujaelewa jambo lolote, unaweza ukaniuliza pia, ninaweza nikakuconnect na watu hawa wote. Niseme tu Mungu akubariki katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kumbuka kushare linki hii ili kusudi watu wengine wapate kubarikiwa kupitia mazungumzo yetu yaliyoendelea. Asante sana. Barikiwe sana.